Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio. Niseme kweli swala nzima, mchakato mzima wa swala la uendeleshaji wa kura ulifanyika leo, ingawa kulikuwa na matatizo hayo uliyozungumzia, masuala ambayo yanahusiana na KIEMS kit kuwa hazifanyi vizuri, ama pia ballot boxes hazijafikishwa kwa maeneo yale ambayo yalikuwa yanakusudiwa kufikishwa kwa muda ufahao, au ni masuala ambayo kidogo Wakenya wako wanatarajia, lakini pia kuna wao ambao wadadisi wa undani katika masuala ya uchaguzi walikuwa wanasema kweli haya ni masuala ambayo hawezi kuepukika, hasa ukilinganisha ukizingatia kwamba hili ni zoezi ambalo liko na uzito hasa katika swala nzima la ukilitazamia katika mtazamo wa kimataifa. Ukiangalia takwimu zilizoko ni kwamba uchaguzi wa 2013, 2017 bado yalikumbwa na matatizo kama hayo, na haingekuwa 100% ile tunaweza sema smooth flow kwamba hakutakuwa na matatizo kidogo kidogo kama hayo. Hayo kidogo yalikuwa yapatikane, lakini njia swala kuu ni vipi IEBC ilikuwa imejiandaa kuyatatua yale matatizo. Kwa hivyo matatizo kama hawezi kuepukika 100% yatakuwa, lakini jinsi ya kuyatatua ndilo swala kuu hapa. Lakini cha msingi ni kwamba swala nzima liliendelezwa na Wakenya walijitoza kwa wingi kupiga kura, ingawa kidogo hesabu pia ilitupiga chenga, manake ukilinganisha na takwimu za mwaka 2017 pale tulipojitokeza asilimia 79.5. Mwaka huu kidogo naona IEBC wameanza kuongea hesabu ya takwimu asilimia 56.7 mida saa 10 jioni, na natumai ya kwamba hesabu zote zikijumuishwa, nafikiri takwimu zote hazitaenda zaidi ya asilimia 90 kwa msingi, na ni kwa sababu ya kwamba kulikuwa na ile inaitwa voter apathy, kwamba kule upande wa mlima Kenya hawajajitokeza. Yale masuala ya kumera kumera tuliyoshuhudia mwaka 2017 hajaonekana. Hatujaona vikongwe wakibebwa na wheelbarrow kupelekwa kupiga kura. Hatujaona watu wakitolewa kwa mahospitali tulivyoshuhudia mwaka 2017 kwenda kupiga kura. Hatukuona walemavu pia wakiweza kubebwa na migongo kwenda kupiga kura. Kwa hivyo hilo swala la kumera kumera halijaonekana leo. Kwa hivyo niseme kwamba cha msingi ni kwamba tumejitokeza, wale waliopiga kura, hizo takwimu zitajumuishwa na hesabu tutapewa ifikapo labda siku ya kesho ama kesho kutwa, Mungu akipenda.